Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake. Ametujalia wakati mwingine tena wa kuweza kusikia ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Ujumbe ambao ninapenda tuweze kushirikiana nawe siku ya leo unasema, hakuna lisilowezekana kwa Mungu, utapokea. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu, utapokea. Na msingi wa somo letu tunaupata kwenye kitabu cha Musa kinachoitwa Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kabisa kwenye Biblia, sura ile ya 18 mstari ule wa 13 mpaka ule wa 14. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kukaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu, utapokea. Haleluya. Mungu tunayezungumza habari zake anajulikana kwa utendaji wake, na kutokana na utendaji wake kuna majina yanayomtambulisha. Kuna majina mengi yanayomtambulisha Mungu huyu aliye hai kutokana na utendaji wake. Lakini moja ya majina ambayo yanamtambulisha Mungu huyu, Mungu huyu anajulikana kama Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu huyu anajulikana kama Niko ambaye niko. Alikuweko kabla ya kuumbwa kitu chochote, yupo sasa na atakuwepo milele na milele. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na anaitwa Mungu wa Ibrahimu kwa sababu alimpatia Ibrahimu ahadi ya kupata mtoto na akaweza kutimiza ile ahadi. Na aliweza kuitimizaje? Kwa namna ya muujiza, kwa namna ambavyo haikutarajiwa kikawaida, na Isaka akaweza kuzaliwa kwa njia ya muujiza. Na aliitwa Isaka kwa sababu kulitokea shangwe na ikawa ni kicheko. Jina Isaka maana yake ni kicheko. Lakini tunaposema Mungu wa Ibrahimu tunamaanisha Mungu wa ahadi. Tunaposema Mungu wa Isaka tunamaanisha ni Mungu anayetenda miujiza, kwa sababu Isaka alizaliwa kwa namna ya muujiza. Lakini tunaposema Mungu wa Yakobo tunamaanisha kwamba ni Mungu anayebadilisha. Tunaona aliweza kumbadilisha Yakobo akawa ni mtu mzuri kutoka katika ulaghai aliyofanya na akawa ni mtu mzuri, na Mungu akamtumia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya.
Tumelipata kwa kunukuu maneno ya mmojawapo wa wageni watatu waliomtembelea Ibrahimu. Kwenye hii Mwanzo sura ya 18 mstari wa 13 na 14, maneno ambayo tumeyasoma, anasema Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia ule mstari wa kwanza kwenye sura hii ya 18 tunapata habari za wageni watatu waliomtembelea Ibrahimu. Na inawezekana hawakwenda moja kwa moja kwa Ibrahimu, lakini walionekana kama wamepita tu pale, lakini wanaendelea na safari. Lakini ukisoma kwenye sura hii ya 18 unagundua kwamba Ibrahimu alipowaona wale wageni watatu, aliwaomba wakaribie kwenye nyumba yake, japo kwa muda tu mfupi, awakarimu, alafu ndipo aendelee na safari. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma hapa mara nyingi huwa tunaelewa kwamba Ibrahimu alitembelewa na malaika watatu, kwa sababu malaika anaweza akavaa umbo la kibinadamu akaja kama mwanadamu kabisa, na ndivyo hawa walivyoenda kwa Ibrahimu. Lakini kutokana na maneno haya ambayo tumeyasoma, maneno ambayo Ibrahimu anaambiwa kwenye mstari wa 13 na wa 14, tunagundua jambo hapa kwamba maneno haya yalikuwa yanatamkwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo katika wale wageni, wale malaika watatu, wawili walikuwa ni malaika, lakini mmoja alikuwa ni Mungu mwenyewe. Kutokana na maneno haya ambayo tumefanya nini? Tumeyasoma. Inawezekana kabisa huyu malaika mmoja ambaye ameyasema haya maneno kwenye mstari ule wa 13 na 14 alikuwa ni malaika, lakini alikuwa ni udhihirisho wa Mungu mwenyewe katika umbo la kibinadamu. Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu hayo maneno yanajieleza. Anasema kwenye ule mstari wa 13, anasema Bwana akamwambia. Tunagunduaje kwamba alikuwa ni Mungu mwenyewe? Anasema Bwana. Unapoona hilo neno Bwana linasimama badala ya Mungu. Bwana akamwambia. Amemwambia kwa mwonekano wa kibinadamu, kumbe ni Mungu mwenyewe akiwa na wale malaika wangapi? Watatu. Na anamwambia habari ambazo zilikuwa zinamuhusu yeye, kwa jambo ambalo Lilikuwa limeshindikana, kwa jambo ambalo lilikuwa ni gumu katika maisha yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini kilichomfanya Mungu amwambie Ibrahimu ni baada ya kukaribishwa na Ibrahimu, na Ibrahimu akaweza kuwakarimu, na ndipo tunaona neno hili la unabii likitolewa na Mungu kwa Ibrahimu. Tunaona Bwana akimuulizia Sara na kutamka neno la unabii kuhusu hitaji la kupata mtoto wa urithi kwa Ibrahimu baada ya kushindikana kwa muda mrefu. Tunaona hili jambo lilishindikana kwa muda mrefu mpaka Ibrahimu na Sara wakatumia njia nyingine walizoona zinafaa. Na maandiko yanasema iko njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia ile ni njia za mauti. Kwa hiyo hapo tayari Ibrahimu na mkewe walishapata mtoto Ishmaeli, mtoto aliyepatikana kwa njia ya mjakazi. Lakini tunaona baada ya Ibrahimu kuwakaribisha wale malaika, ndipo tunaona Mungu akimfunulia, akimkumbusha Ibrahimu juu ya ahadi yake aliyomwahidi ya kwamba atapata mrithi kutoka katika viuno vyake yeye mwenyewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni kuonyesha kwamba mpango wa Mungu hakuna kitakachoweza kuzuia mpango wa Mungu kwa Ibrahimu na kwa Sara. Ijapokuwa tayari walishakuwa na Ishmaeli na wao wanafikiria ndio atakayekuwa mrithi, lakini tunaona Mungu haikuwa mpango wake. Hapo tunaona kwamba mpango wa Mungu ndio unaotimia siku zote. Shauri la Mungu ndilo linaloweza kutimia siku zote, na shauri la kibinadamu huwa linabatilishwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Ibrahimu tunapomwangalia aliweza kuambiwa habari hizi kwamba Mungu ataweza kutimiza ahadi yake kama alivyoahidi baada tu ya Ibrahimu kufanya mapenzi ya Mungu, kutendea kazi neno la Mungu. Kwa sababu hapa Ibrahimu alitendea kazi neno la Mungu linalosema msiache kuwakaribisha wageni, kuwakarimu wageni, kwa maana kwa kufanya hivyo mnaweza kupokea hata malaika pasipo kujua. Waibrania 13 ule mstari wa pili ndio unasema hivi. Kwa hiyo kwa sababu Ibrahimu alitendea kazi neno la Mungu, aliyafanya mapenzi ya Mungu, Mungu akaona moyo wake na akaamua kumtia moyo kulingana na jambo ambalo alikuwa amelitarajia muda mrefu na alikutokea. Anamwambia, mwakani panapo majira kama haya Sara atakuwa na mwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo hapo tunajifunza kwa Kwa Ibrahimu kwamba tunapofanya mapenzi ya Mungu tunafungua mlango wa muujiza wa Mungu kwa yale yaliyoshindikana kwa muda mrefu. Kuna mambo katika maisha ambayo hayawi rahisi, hayajawa rahisi kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu. Kumpata tu mtoto wa kumrithi haikuwa rahisi. Kwa hiyo katika maisha kila mtu ana jambo lake limeshindikana kwa muda mrefu, kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu na Sara. Na ndio maana unaona hata Bwana alipomwambia Ibrahimu kuhusiana na kutimiza ahadi ambayo alikuwa amemwahidi, maandiko yanasema hata Sara aliposikia alicheka moyoni mwake. Binadamu, Biblia inasema kwamba alicheka moyoni mwake, lakini Mungu akajua kwamba kuna kutokuamini, kuna kutokumwamini Mungu, kuna kutokuamini neno lake, kuna kutokuamini hata watumishi wake, malaika waliotumwa. Mungu atusaidie sana. Mungu akaona kutokuamini kwa Sara, na alipoona ule mstari wa 14 anasema, huyu Sara mbona anacheka? Anauliza swali, je, kuna neno lolote lililo gumu la kumshinda Mungu? Kuna mwimbaji mmoja akasema kule Kenya, akasema, akaimba akasema, je, ni neno gani lililo gumu ambalo Mungu atashindwa? Liseme. Liseme kama kuna neno ambalo Mungu anaweza akashindwa. Na hapa sasa Mungu anamwambia Ibrahimu, je, kuna neno lolote gumu la kumshinda Mungu? Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, kuna neno lolote lililo gumu la kumshinda? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo kupitia neno hili la unabii ambalo Mungu alikuwa anamwambia Ibrahimu, alikuwa anamaanisha ya kwamba kupitia ujumbe huu Mungu atatenda muujiza kwa mahitaji ya Ibrahimu yaliyoshindikana kwa muda mrefu. Kwa maneno mengine anamwambia lile jambo ambalo lilishindikana kwa muda mrefu, lile jambo ambalo umeshindwa kwa muda mrefu, sasa litawezekana. Haleluya. Na kwa sababu Mungu karuhusu ufunuo huu uje siku ya leo, kama vile alivyosema kwa Ibrahimu, anasema na wewe pia. Haijalishi ni jambo gani limekuwa gumu katika maisha yako na limechukua muda gani, safari hii baada ya ujumbe huu litawezekana. Haleluya. Litawezekana kama liliwezekana kwa Sara na Ibrahimu, na Sara akampata Isaka na akamwita kicheko, linawezekana pia kwako. Linawezekana pia kwangu. Na mimi nina mambo ambayo yamekaa kwa muda mrefu, namtarajia Mungu ya kwamba yatatokea, lakini kupitia neno hili ninaamini ya kwamba litatokea. Haleluya. Kwa sababu huyu Mungu ambaye tunamwamini, huyu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, yeye si mtu hata aseme uongo. Alichokiahidi atakitimiza. Tunaye Mungu anayeishi, tunasoma katika Biblia, anamaanisha anachosema na atafanya yote aliyoahidi.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu tuliye naye ni Mungu aliye hai, ni Mungu anayeishi. Anachokisema anakifanya. Alisema na Ibrahimu na akafanya. Anasema na sisi siku ya leo na atafanya. Haleluya, haleluya! Atatenda muujiza kwa yale yote ambayo yameshindikana kwa muda mrefu. Haijalishi ni ugonjwa wa namna gani, haijalishi ni matatizo ya kiuchumi, haijalishi ni matatizo ya kifamilia, haijalishi ni tatizo gani, kwa sababu hakuna neno lililo gumu la kumshinda huyu Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu anatutaka sisi tuelewe kwamba anazo nguvu za kutimiza kile alichoahidi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatutaka sisi tuelewe kwamba anazo nguvu za kutimiza kile alichoahidi. Na Yesu alisisitiza ukweli huu aliposema kwa Mungu yote yanawezekana. Mathayo 19:26. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yeremia 1:12 anasema Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwenye Hesabu sura ile ya 23 mstari wa 19, Hesabu 23 mstari ule wa 19. Hesabu 23 mstari ule wa 19. Maandiko yanasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lifikiliza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na wanadamu tunakuwa na mahitaji kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na hitaji la kupata, hitaji lake ambalo lilikuwa linamsumbua katika moyo wake lilikuwa ni kupata mtoto atakayemrithi, atakayeendeleza uzao, na lilikuwa ni hitaji la msingi. Kwenye hili somo ndio nazungumzia yale mahitaji ya msingi ambayo yameshindikana kwa muda mrefu. Hayo ndio Mungu atashughulika nayo. Kwa sababu gani? Kuna haya mahitaji ya msingi yenyewe hayapatikani kwa urahisi, bali yanategemea muujiza wa Mungu tu. Yaani yanategemea Mungu tu aingilie kati, kama ambavyo tumeona kwenye hii Mwanzo 18, 13, 14, tunaona Mungu aliamua kuingilia kati kuhusiana na mtoto atakayemrithi Ibrahimu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini kuna mahitaji mengine ambayo hayo tunasema ni mahitaji yanayopatikana kwa njia ya kawaida. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na mahitaji hayo, japo ni Mungu anayefanya kila kitu, lakini hatuwezi tukayaweka kwamba ni mahitaji yanayohitaji muujiza wa Mungu.
Yaani mpaka Mungu aingilie kati. Hayo ni mahitaji ambayo Mungu ametengeneza mfumo. Tuko pamoja? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mahitaji mengine Mungu alishatengeneza mfumo, yanaendelea tu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana maandiko sehemu nyingine yanasema Mungu yeye huwa, haleluya, anawanyeshea mvua wabaya na wema. Ni kwa sababu alishatengeneza mfumo. Ukisoma kwenye Mwanzo 8 mstari ule wa 22 tunasoma hivi. Anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Kwa hiyo Mungu alishatengeneza mfumo, ndio maana kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati mvua zinanyesha watu wanapanda, kuna wakati wa kuvuna. Wanavuna chakula wanapata chakula cha kuendelea kula na kuishi, kwa sababu tayari alishatengeneza mfumo. Lakini sehemu nyingine anasema Mungu huyu yeye huwanyeshea, huo mfumo aliotengeneza haubagui. Anasema huwanyeshea mvua wabaya na wema. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona mahitaji ya watu yanaendelea kupatikana yale ya kawaida kwa sababu ya ule mfumo ambao umefanya nini? Umewekwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna mahitaji kama hili hitaji alilokuwa nalo Ibrahimu na Sara, ambayo haya mahitaji, haleluya, hayapatikani kwa urahisi. Na yanapopatikana lazima mtu awe na ushuhuda wa kipekee. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba akasema haikuwa rahisi. Anaimba anasema amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Mungu, amefanya. Naamini huu wimbo pia aliimba Ibrahimu pamoja na Sara, kwa sababu haikuwa rahisi kwa akili zao. Unaona hata wanapoambiwa Mungu anawaambia watapata mtoto, Sara anasema tumbo langu limekufa, haliwezi tena kushika mimba. Yaani ni kitu ambacho sio rahisi, kinahitaji muujiza wa Mungu. Kuna wakati ambapo unaweza ukawa unapitia hali kama hizo, kipindi ambacho ni muujiza pekee wa Mungu ndio utakaoweza kukusaidia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unapopitia hali kama hiyo, unatakiwa ukumbuke somo hili, hakuna lisilowezekana kwa Mungu, utapokea. Utapokea muujiza wako, kwa sababu huyu Mungu ni Mungu anayetenda miujiza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kulikuwa na hitaji moja katika maisha yake ambalo lilionekana kuwa gumu la kutimiza ndoto yake. Hilo lilikuwa gumu. Hata alipopata ile ndoto, alipowasimulia mama yake na baba yake na ndugu zake, hilo jambo lilikuwa gumu hata kulisikia. Unaona, hata baba yake anasema, yani mimi na mama yako tukusujudie wewe, hili jambo linawezekana? Lakini kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo ni gumu la kumshinda Mungu, iliwezekana. Hata wale ndugu zake ambao Hawakuamini na walikuwa kinyume chake. Kuna siku ikawezekana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maisha ya Yusufu kuwa waziri mkuu ulikuwa ni muujiza. Ukiangalia mapito aliyopitia mpaka anakuwa waziri mkuu ulikuwa ni muujiza. Akauzwa Misri, lakini maandiko yanasema lakini Bwana akawa pamoja na nani? Na Yusufu kule kule alikokuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na akapokea muujiza, ile ndoto yake ikatimia. Ilitimia kwa namna ya muujiza. Lakini tunaona pia Samsoni, mnadhiri wa Mungu. Mungu alimpatia nguvu kulingana na huduma yake, lakini kwa makosa yake, kwa uasi wake, akapoteza zile nguvu, akatobolewa macho. Na alipotobolewa macho akiwa anasagishwa kwenye lile jumba na watu wanamdhihaki, ni muujiza pekee aliyokuwa na uhitaji kutoka kwa Mungu ili aweze kujinasua katika hiyo hali. Na maandiko yanasema kadri alivyoendelea kuwa, zile nywele alizonyolewa zikaendelea kuota. Na shetani hakugundua. Shetani aligundua kumnyoa tu nywele, lakini hakugundua wakati nywele zile zinaendelea kuota. Na nywele zilipoendelea kuota, akapata ufahamu, akapata neno la imani, akasema sasa nilichofanyiwa hapa, kama kuteswa nimeteswa vya kutosha. Siwezi kuendelea nikafa kizembe hapa. Na nina Mungu aliye hai. Japo huyu Mungu niliyemkosea ni Mungu mwenye rehema. Atanirehemu. Adhabu niliyoipata hata mimi nimejifunza ya kwamba nilifanya kitu kibaya ambacho kimeniharibia kabisa huduma yangu na maisha yangu. Na baada ya kuwa na huo ufahamu, akawa kama yule mwana mpotevu, baada ya kuzingatia moyoni mwake, akasema nitarudi kwa nini? Kwa baba yangu nimuombe nguvu. Akaomba nguvu za mwisho, akamwendea Mungu akamwomba nguvu za mwisho. Jambo ambalo alikuwa anataka Mungu aingilie kati. Jambo ambalo halikuwezekana kibinadamu. Na maandiko yanasema Mungu akampatia nguvu, akajishikiza kwenye ile nguzo, akaitikisa ile nguzo, jengo lote likaporomoka. Yeye akafa, lakini akaua na wale watu waliokuwa kwenye lile jengo. Anasema idadi ya wale waliouawa kwenye lile jengo ilikuwa ni kubwa kuliko wale aliowaua wakati akiwa na macho yake mawili. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu akatenda muujiza. Lakini tunaona pia Mariamu aliweza kupokea, Mariamu mama yake Yesu aliweza kupokea muujiza wa kushika mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunapomwangalia Hana mama yake Nabii Samuel, naye baada ya kukaa kwa muda mrefu akanyanyasika kwa muda mrefu akiwa tasa bila kupata mtoto, akimlilia Mungu, Mungu wa yale yasiyowezekana akamkumbuka, akaona teso la mjakazi wake, akampatia mwana na akamwadhimisha Mungu. Anasema nafsi yangu inamshangilia Bwana kwa sababu ameona teso la mjakazi wake, amenipatia mwana, na huyu mwana ni wa kipekee, nitamtoa kwake amtumikie Mungu siku zote Za maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Inawezekana kupokea muujiza wako kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa yale yasiyowezekana. Ni Mungu wa yale yaliyoshindikana. Ni Mungu wa yale magumu. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Huyu ndiye Mungu tunayesema habari zake. Ibrahimu na Sara waliweza kupokea kwa sababu kuna mchakato unaohitajika ili kupokea. Walipitia huo mchakato, hizo hatua walizipitia. Tunashindwa wakati mwingine kupokea miujiza ambayo Mungu ana uwezo wa kuifanya kwetu kwa sababu tunashindwa kuendana na ule mchakato. Tunashindwa kufuata hatua ambazo zinaweza zikasababisha muujiza utokee. Ili jambo lolote litokee, huwa kuna mchakato, kuna process, kuna procedures. Kuna hatua ambazo ukizichukua unapata hicho kitu. Tuko pamoja? Ukitaka kupika chapati kuna hatua. Lazima uwe na unga, lazima uwe na mafuta, kuna vitu vingi. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ili kupokea kuna mambo 15 ambayo tutajifunza, ili ukishajifunza na ukachukua hatua hizi wewe mwenyewe utapokea. Haleluya. Utapokea kama vile Ibrahimu alivyofanya nini? Alivyopokea. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la kwanza, tambua majira ya kujiliwa kwako. Haleluya. Kwenye ile Mwanzo 18 mstari wa kwanza anasema hivi: Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ili jambo unalolihitaji liweze kutokea, ni lazima Mungu mwenyewe akutokee. Kama ambavyo tumeona ya kwamba katika ule msafara wa watu watatu au malaika watatu, tunaona hapo malaika mmoja aliyekuwa anasema neno la unabii ilikuwa ni udhihirisho wa Mungu mwenyewe. Ina maana Mungu mwenyewe alimtokea nani? Abrahamu, akiwa nao malaika wengine wawili. Tuko pamoja? Haleluya. Tunaposema tambua majira ya kujiliwa kwako, tuna maana gani? Tuna maana ya kujiweka tayari kupokea. Tunaona Ibrahimu aliweza kupokea kwa sababu alijiweka tayari. Maandiko hapa yanatuonyesha tu kwamba Ibrahimu akawa yuko mahali sahihi ambapo aliweza kuona hao wageni watatu. Sawa? Kama asingekuwa amejiweka kwenye eneo zuri, inawezekana hao wageni labda wangepita bila kukutana na nani? Na Ibrahimu. Lakini kwa sababu alijiweka kwenye eneo zuri, position nzuri, ikawa rahisi. Haleluya. Ikawa rahisi kupokea kile ambacho hawa wageni walikuwa wameleta. Kwa kujiweka hivyo, tunaweza kusema kwamba alitambua. Watu sasa hivi wanasema Ni lazima usome alama za nyakati. Kwa hiyo Ibrahimu alisoma alama za nyakati. Ndio maana hakutoka siku ile pale, akawa pale. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Akawa pale pale ambapo malaika walikuja kumtokea. Bwana akaja akamtokea. Aliketi pale mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Aliketi tu. Lakini kumbe ndio wakati wa Bwana kumtokea. Na Mungu anapokutokea anakuja kwa wakati usiodhani. Nafikiri hata yeye hakutegemea. Kwa hiyo jambo la kwanza ni tambua majira ya kujiliwa kwako kwa kujiweka tayari kupokea. Muujiza hauji tu hivi hivi. Unamfuata mtu ambaye amejiweka tayari. Kwenye Mithali anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo Ibrahimu alijiandaa. Ukisoma kwenye Luka 19:41 mpaka 44, Luka 19, Luka 19:41 mpaka 44. Tunasoma hivi. Tunaona Yesu, haya maneno yanamhusu Yesu. Anasema alipofika karibu aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Yesu alitoa unabii kwa ajili ya muda wa kwa ajili ya mji wa Yerusalemu. Unabii ambao baada ya Yesu kuondoka miaka 70 baadaye ulitokea. Mji wa Yerusalemu ukaharibiwa. Lakini hapa anasema ilitokea hivyo kwa sababu tu watu katika ule mji wa Yerusalemu hawakutambua majira ya kujiliwa kwao. Hawakuweza kujua kama Ibrahimu alivyojua kwamba huu ni wakati wa Mungu sasa kutimiza ahadi yake. Ni wakati ambao Mungu amenijilia. Kwa hiyo Ibrahimu yeye aliweza kupata huo ufunuo, akaelewa. Hata wale wageni hakuwachukulia kikawaida. Ukisoma hapo unaweza kuelewa. Hakuwachukulia kikawaida. Unaona akiwasihi kwamba wasipite kwanza, ili awafanyie ukarimu, ili hata kama wanaendelea na safari yao waendelee, lakini atakuwa amewafanyia ukarimu. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba, usinipite Mwokozi, unisikie. Unapozuru wengine usinipite. Watu wengine wanapitwa. Kila neno ambalo Mungu analileta, maandiko yanasema neno la Mungu halitashuka bure, litafanikiwa na kutimiza makusudi yake. Lakini Mungu amekuwa akileta neno na watu wengine wanapitwa na hilo neno. Na kwenye Waebrania 2:3 anasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kama hili neno limekuja kwa ajili yako, kwa ajili ya kukusaidia wewe, kama lile neno la unabii alilotamkiwa Ibrahimu na Sara lilikuwa limekuja kwa ajili ya kumsaidia Ibrahimu ili aweze kuondokana na tatizo ambalo lilishashindikana na alishakata tamaa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza, kama unahitaji muujiza, unatakiwa kujiweka tayari, ukae mkao wa kupokea. Watu wengine wanakuja ibadani, wanakuja tu kama desturi. Ibadani ni mahali Pokea. Ni mahali sahihi pa kupokea haja za moyo wako. Ibadani ni mahali pa kupokea majibu ya maswali yako. Tunaona Ibrahimu alipokuwa katika uwepo wa Mungu na Mungu na wale malaika, alipokea majibu ya moyo wake. Sara alipokea majibu ya moyo wake. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, weka bidii au jitahidi zaidi katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwenye sura ya 18 kitabu cha Mwanzo mstari wa 2 mpaka wa 5 tunasoma hivi: Akainua macho yake akaona na tazama akainua macho yake akaona na tazama watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Usinipite Mwokozi. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye mwendelee. Iwapo mmemjia mtumwa wenu, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Unaona, hawa malaika au wageni wa Ibrahimu ilibidi Ibrahimu awashawishi wasipite. Sawa? Yaani wabaki. Na wabaki kwa sababu gani? Kwa sababu tu awakarimu. Wametoka mbali, miguu ina vumbi, waoshe miguu yao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Waoshe miguu yao kama ambavyo amesema hapa, wapumzike, waletewe chakula wale, waletewe kinywaji wanywe. Haleluya. Ibrahimu analo neno la Mungu linalosema msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa kufanya hivyo mnaweza kupokea malaika pasipo kujua. Kuna wageni ambao wanakuja na baraka. Haleluya. Kuna wageni ambao wanakuja na majibu ya maswali yako. Kuna wageni ambao wanakuja na muujiza wako. Jambo ambalo lilishindikana kwa muda mrefu, jambo ambalo halikuwezekana, lakini wageni wanapokuja linawezekana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Cha muhimu sasa, tunaona Ibrahimu yeye alichokifanya kuhusiana na wale wageni. Alitenda tu neno la Mungu. Neno linasemaje kuhusiana na wageni? Yaani aliangalia tu, hawa ni wageni, lakini neno la Mungu linasemaje kuhusiana na hawa wageni? Umekutana na maskini, neno la Mungu linasemaje kuhusu huyo maskini? Umekutana na mgonjwa, neno la Mungu linasemaje kuhusiana na huyo mgonjwa? Kwa hiyo Ibrahimu akafanya kama neno la Mungu linafanya nini? Linavyosema. Akaweka bidii. Anawaambia, jamani, mnaomba msipite. Haleluya. Niwafanyie ukarimu. Na mimi Mungu kanibariki. Chakula ninacho, maji yapo.
Na kinywaji kipo, mnywe muondoke, mnywe alafu ndio muondoke. Sehemu ya baraka ambayo Mungu amenibariki na ninyi pia mshiriki. Msipite hivi hivi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mila ambazo zilikuwa ni nzuri kwenye makabila yetu, lakini sasa hivi zinafutika. Ninavyokumbuka, huwezi kwenda kwenye nyumba ya mtu ukatoka tu hivi hivi. Lakini siku hizi unaweza kwenda kwenye nyumba ya mtu usipewe hata maji. Yaani hata maji tu ambayo hayanunuliwi usipewe, usipate. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana baraka za Mungu zimeondoka. Ndio maana mvua zinakuwa zinagoma, hazinyeshi kwa wakati, hata zikinyesha hazinyeshi kwa wakati. Zinaleta utata. Lakini wataalamu wanasema ni mabadiliko ya tabia nchi. Sio mabadiliko ya tabia nchi, ni mabadiliko ambayo watu wenyewe wameyasababisha kwa kuacha kutenda sawasawa na neno la Mungu. Wamezigeukia njia zao wenyewe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Unatakiwa kuweka bidii kwa kila neno linavyokutaka. Ibrahimu, kumbuka huo muujiza ulitamkwa baada ya kufanya mapenzi ya Mungu. Mungu akikuona kwamba unafanya mapenzi ya Mungu ndio anakutamkia neno la unabii kuhusiana na hitaji lako la muda mrefu, kwamba sasa Mungu atashughulika nalo. Kwenye ile Injili ya Yohana 4:31-32. Yohana 4:31-32. Tunasoma hivi: huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndio hiki, ni atende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa unaona hawa wanafunzi wa Yesu walimwacha Yesu katika kisima cha Yakobo pale Sikari, wakaenda mjini kutafuta chakula. Na waliporudi wakakuta Yesu anaongea na mwanamke Msamaria, anamshuhudia, anampa Injili. Na wamerudi na chakula, wanamwambia Yesu, sasa ule chakula. Yesu anawaambia, ninyi hamjui chakula mimi ninachokula. Chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu kwanza. Na wanafunzi wa Yesu hawakumwelewa. Hawakumwelewa. Wakaanza kuulizana, je, kuna mtu amemletea chakula? Lakini yeye alikuwa na maana ya kwamba yeye anaweka bidii katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na katika kuweka bidii katika kuyafanya mapenzi ya Mungu, unaona matokeo yake. Yule mwanamke Msamaria aliyekuwa anachukua wake za watu akaokoka. Haleluya. Unapoweka bidii, unajitahidi kuyafanya mapenzi ya Mungu, kuna jambo la tofauti litakotokea. Kuna muujiza usiokuwa wa kawaida utatokea. Unaona yule mwanamke Msamaria na wanazuoni wengine wanasema kwa nini alienda saa 6 kisimani? Kwa sababu alikuwa anaogopa kukutana na wanawake wengine kule kisimani, kwa sababu alikuwa anawachukulia waume zao.
Lakini huyu huyu mwanamke aliyeshindikana, kutokana na Yesu kufanya mapenzi ya Mungu, siku hiyo maisha yake yalibadilika na akawa sababu ya watu wengine katika ule mji wa Sikari kuokolewa. Wengi wakaokoka kupitia ushuhuda wa yule mwanamke Msamaria. Lakini hiyo ilitokana tu na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Yaani hiyo ndio ufunguo, hiyo ndio siri ya kuweza kufungua milango ya Mungu kutenda muujiza. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, tenga muda wako kwa ajili ya Mungu na uhakikishe unautumia kwa kusudi hilo. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Kabla ya neno la unabii kutamkwa kwa Ibrahimu na kupata mtoto, tunaona huyu Ibrahimu alikuwa ametenga muda wake pale kwenye mti alipokuwa amekaa. Naamini alikuwa anatafakari juu ya ukuu wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana.